Unasikia baby?
Ndivyo.
Okay, ingia sawa. Mimi nimevulia kwa nje, wewe vulia kwa ndani.
Asante. Haina shida.
Wanafiki ni wengi hapa baby.
Kweli kabisa.
Ndio, vulia hapa baby. Wow. Baby, usishangae kila kitu ambacho kipo humu ndani. Mimi ndo naanza maisha na kitanda tu.
Haina shida baby, umejitahidi.
Kweli.
Mm.
Asante baby. Nakupenda sana. Lakini hujachangamka leo.
Baby, unajua hata kuja huku umeniforce, najisikia vibaya.
Aise, pole sana, umeniambia kwenye simu sana. Najisikia vibaya, siwezi kuja. Ah, nikajua unanidanganya kweli. Kwa leo mimi ndo nimegundua kweli.
Hamna nikumisi. Mm.
Umemisi kushika ndevu. Aise baby, okay. Sipizea. Okay, kaa hapo.
Oh,
Aise baby, kweli hujachangamka.
nisikie vizuri baby.
Nikuchangamshe baby?
Naomba toka nileta chokoleti vijuu.
Haya, nikuchezee kwanza au ndo nikakununulia?
Cheza kwanza afu kanunulie. Unajua kucheza.
Nini baby?
Nisikie vizuri baby.
Au ni njaa?
Ah, amna, naomba tu nisaidie chocolate ama badishi.
Chocolate au bubble?
Mm.
Nakununulia chocolate sawa?
Haya, usichelewe.
Ah, sasa hivi sawa.
Haya.
Stay safe, stay safe.
Haya, haina shida.
Bro, bro, bro. Bro. Vipi?
Eh,
Umempa nini yule mwanamke? Shemeji. Mimi
nani shemeji yako anaumwa sawa? Nimesema atulie pale, mimi nimeenda kumnunulia chocolate.
sasa mimi nipo chumbani kwangu nasikia anaema. Yaani nimeingia ndani nakuta namtikisa hivi naona kimya. Atakuwa amekufa.
Na nili wewe, maanake mimi alisema anaumwa sawa, alivyosema anaumwa nikaenda kumnunulia nanili shemeji yako.
Ah.
Ah, how are you kiongozi? Mpo kwenye majukumu ya kila siku.
Yaani
Okay, haina shida nani. Kwa hiyo yes.
Hey. Hebu subiri kwanza. Ni nani aliokufa?
huyu ni jamaa yangu tumepanga naye nyumba moja. Kwa hiyo kuna huyu anaingizaga wanawake wengi.
Na niliacha hizo, acha mama.
Anaingizaga wanawake wengi. Kwa hiyo mwanamke wa leo aliyokuja naye nimemsikia akiema sana kuingia chumbani nakuta amekata moto.
Anapumu bosi. Ndalimaliza.
Subiri. Kwa hiyo mwanamke ameingia kwa huyu amefariki.
Inaonyesha kabisa mtu hai.
Kwa hiyo wewe umeua, ulikuwa unakimbia ndio mimi kukimbilia, si ndio?
Hapana bosi. Mimi yule ni mke wangu mimi, sawa. Akasema hajisikii vizuri.
Unakaa wapi wewe?
Mimi kwenye hii hapa nyumba nyekundu nyeupe hiyo.
Wewe huyo anakaa wapi?
Kwenye nyumba hiyo hapo hiyo.
Ah, twende.
Bosi, mimi hili ni jambo langu.
Tangulia mbele, tii sheria bila shuruti.
Bosi,
Tukajue huyo mtu ni mkeo na amekufa vipi.
hili ni jambo langu mimi ndalimaliza.
Kijana, unataka tutumie amri nguvu. Tangulia mbele.
Haya. Bosi, yani huyu ni kila siku yeye huwa anaumwa, sawa? Ana tatizo la kupoteza kumbukumbu.
Tangulia mbele tuone huyo mtu kama anapumwa na nini. Nyinyi mnaongea habari za kuua, si?
Bosi, hapana. Mimi sio mimi nasali TAG, sawa? Mimi sasa samani nilikuwa nasema mtakaa nje, nimedeki nyumba.
Wewe ndio umeona?
Bye.
Jeshi la polisi.
Haya, sawa, mtaingia na vijana.
Ingia ndani.
Baby. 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 Baby.
Sasa mimi nishawafikisha, naombeni mniruhusu basi niende.
Kaa chini ya ulinzi, kaa chini ya ulinzi.
Wewe ni mtuhumiwa namba 2.
Baby. Bosi, nilikuwa naomba tuache kelele na nili baby wangu mke wangu. Baby. Baby. Baby.
Acha kuzuga. Wewe umemuua na wewe ndio mshirikina. Umeua ili upate utajiri. Kwa sababu tunawajua vizuri. Sasa wewe utakuwa mfano wenzako wote ambao wanafanya kama hivi matukio kama haya. Ambao wanafanya matukio afu wanajificha tuwaoni. Sasa wewe leo umeingia kwenye 18 za serikali.
Nani bosi, huyu hapa mimi sijaua, mimi sio mshirikina. Mimi nasali TAG B na nini bosi? Huyu hapa ni mpenzi wangu mimi, inabidi kesho kutwa ingekuwa harusi. Oh baby.
Wewe, kesho kutwa ilikuwa ni nani aliyokuruhusu?
Baby. Harusi yangu.
Dini gani inaruhusu kabla ya ndoa uje ulale na mwanamke ndani?
Wewe huyu sio mkeo, wewe ulikuwa na njama zako na umeshazifanikisha. Bahati mbaya au nzuri, umekutana na jeshi la polisi. Afande, kamata huyu, peleka ndani.
Bosi, huyu mimi hata kwenye simu, mimi kwenye simu nimemsave wife, my wife kwenye simu yangu.
Hey, hey, hey. Hata Delila ilichukua muda mrefu kumpata Samson. Sawa, kwa njia kama hizo ni sawa sana wewe umembembeleza huyu binti ili akuone unampenda na mfunge naye ndoa ili ufanikishe jambo lako la ushirikina.
Hapana bosi, mimi nanili huyu hapa nanili mpenzi wangu kabisa.
Cheti cha ndoa kiko wapi?
Ah, cheti cha ndoa sina, ila na cheti cha kuzaliwa.
Mshirikina mkubwa wewe. Unapata pesa kwa njia za haramu, ndio maana unaonekana hujasoma wewe. Umesoma wewe?
Na?
Umesoma?
Ndio bosi, nimesoma leo asubuhi gazeti la Mwananchi. Na nilimshike vizuri mke wangu. Na Tina, Tina.
Hey, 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 hey.
Tina. Naam bosi. Nani yule pale?
Wewe unacheza na jeshi la polisi.
Bosi, okay. Mimi sikuwa na nia mbaya. How are you? Shalom shalom. Mimi nasali TAG.
Afande. Afande.
Bosi.
Afande David.
Naam afande.
Kamata huyo.
Bosi. Samahani. Mimi huyu hapa ni mke wangu kama nilivyokuambia, sawa? Sorry bosi.
Niko kazini. Utaenda kituoni kueleza yote haya.
Familia wananijua.
Twende.
Tina. Tina, bosi cheki amemfunika.
Eh!
Tina. Tina. Bosi, bosi. Niko naomba niongee na Tina mara moja. Samahani, niruhusu tu mara moja.
Umeua afu nikupe nafasi uongee.
Mara moja. Bosi, bosi, naomba kidogo niongee na mke wangu. Tina. Tina. Tina, wake up. Tina, amka. Tina, umenipa kesi. Tina. Tina. Samahani bosi, hii hapa kesi ni miaka mingapi? Why you always me?